Pale la mtu wao wanapenda kumwita Songea Mbano, lakini unamwita Songea Mbano kwa hila, kwa sababu wanaliogopa ile jina lake Abdul Rauf Songea Mbano, kwani wakimwita Abdul Rauf watu watajua, ala, kumbe hawa Waislamu. Ukifanya kisa kirefu kifupi, nikaendelea mbele nikasema wazee wetu walishindwa vita vile, wakaja Uingereza wakatawala. Wazee wetu wakaja na mbinu nyingine, na Uingereza ni wazungu wastaarabu wao wana neno lao wanasema due process of law, kila jambo waliende kwa sheria. Wazee wetu wakajiorganize katika mtindo wa vyama vya siasa, na ndiyo kitabu hiki kinaeleza vipi Waislamu walikabiliana na Waingereza na mpaka kuwaondoa nchi. Mimi nikashuka, basi ule ukumbi kama ilivyo mvotulia, mliokuwa kimya, na wao walikuwa kimya hivyo hivyo. Waingereza nasema you could hear a pin drop, kama unaangusha pini ile kelele yako kaisikia kelele, lakini pili ukiangusha wewe kusikia kelele yako. Walikuwa wametulia. Nafika kukaa sehemu yangu niliowekewa, akaja kijana mmoja Jonathan Glassman. Jonathan Glassman yeye tunafahamiana, tuliwahi kukutana Dar es Salaam, na mara kwa mara akiona vijana wake pale wanafanya PhD na somo ni Uislamu, atawaambia nendeni Tanzania, nendeni Tanga mkazungumze na Mohamed Said, ana mengi ambayo anaweza akakusaidieni na kukuunganisheni kwa watu wengine ambao wanashiriki katika utafiti. Akaniambia, Mohamed, unaweza kuja Northwestern University, nataka tufanye mjadala kama huu tuliofanya hapa. Northwestern University ni katika chuo kinachoongoza ulimwengu mzima kwa African history. Mimi nikaenda Northwestern University, na mtu yoyote ukimwambia kama Mohamed Said alizungumza Northwestern University, atakwambia bwana, hebu kaa kawaambia uongo wale wajinga wenzako, sio usitaki kuja sisi, huyu ndo akazungumza Northwestern University. Kwa lipi analojua huyu? Lakini wazungu na kitu kimoja, ikiwa na habari mpya watataka wao iwe ya wao waijue. Pale nilizungumza kwenye ukumbi wa Eduardo Mondlane. Mimi si Mwafrika bwana, kutoka Tanganyika, basi lazima nipeleke kwenye ukumbi wa ndugu yangu, na Eduardo Mondlane alisoma pale, na utakuta pale wamepamba kwa vinyago vya Kimakonde. Nikazungumza pale, nilipomaliza Jonathan Glassman akaja kutoa naita neno la shukrani, akisema, Mohamed, sisi tunashukuru kwa tumekuleta hapa Marekani ili tukusikie, na tunashukuru kwa sababu kwa kweli kuna mengi ambayo umetueleza sisi hatukuwa tunajua. Sisi hatukuwa tunajua kama Nyerere alipanda ngazi akafikia level ile kwa sababu ya Waislamu ndio walimweka pale. Na tuliposoma hii mambo mengi yakaanza kufunguka. Tulipokuwa pale Iowa, yeye alikuja pale Iowa vile vile, picha ya kwanza, presenter kwanza, picha kwanza iliyowekwa imewekwa mama mmoja amepigwa, anavuja damu. Picha hii ilikuwa maarufu sana katika magazeti hapa. Alikuwa ni mke wa Dr. Slaa, na mzungumzaji akawa mzungu wa Marekani, anazungumza vipi watu ambao wako kwenye vyama vya upinzani wanapopata shida. Basi mimi nimekaa chini pale ninacheka ndani.
Wasimike hao, mimi nikisimama nikawaeleza aliyokuta Waislamu wao watasemaje hao? Lakini ndio hali ilivyo, kuwa wenzetu wana uwezo wa kupeleka propaganda nyingi kushinda sisi. Lakini kitu moja ni muhimu ni kuwa kila siku kweli utakuja juu. Sasa leo historia ya Waislamu imeondoka kidogo, watu wanajua kuwa ile iliyoandikwa mwanzo haikuwa historia ya TANU na wala sio historia ya Mwalimu Nyerere. Na wakati napita nafanya utafiti kwingi, nimepita, mtu anakupa lile ambalo yeye anahisi ni salama kwake. Kuna mambo nimekuja kuyajua baada ya kitabu kutoka na watu kupata confidence wala kumbe sisi tunaweza kuandika historia yetu na ikawa vizuri na watu wakatujua. Siku moja, na nitamtaja jina kwa sababu haya aliyoandika si siri, kawe kwenye Facebook page yake watu wote wasome. Juma Mwapachu anaandikia, anasema kuna mambo mengi sana watu wajui. Anasema mwaka 53 mimi mdogo niko shule ya msingi na kaka yangu Bakari, tupo Nansio, umekuja ujumbe wa watu wawili kutoka Dar es Salaam. Yeye Abdu Sykes ni kama babake mdogo. Anasema amekuja Abdu Sykes na Ali Mwinyitambwe. Ali Mwinyitambwe ndo alikuwa katibu wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Wamekuja, ikawa sisi baba akasema tuondoke kwenye chumba chetu tuwapishe wageni, lakini unapozungumza sisi tupo. Anasema Bwana Abdu anamwambia Bwana Hamza, ilikuwa ni miezi ya mwanzo ya mwaka 53 kabla mwezi Aprili. Anamwambia Bwana Hamza, mimi nimekuja na nimekuja kupata kauli yako ya mwisho kuhusu Julius Kambarage Nyerere. Kweli msimamo wako umebakia kuwa mimi nimpishe kiti Julius Nyerere, tumchague awe rais wa TANU, na mkutano unaofuata wa mwaka 54 tunaunda TANU. Hamza amezaliwa mwaka 1913, Abdu akazaliwa 1924. Wamepishana kwa miaka mingapi? Zaidi ya miaka 10. Akamwambia Abdu, mimi sijabadili kauli yangu, nataka si tu wewe umpishe, nataka vile vile umsaidie achukue ile nafasi, na ikifika 54 tunaunda chama cha TANU, tunadai nchi yetu na Nyerere ndiye atakayekuwa kiongozi wetu. Mimi nasoma ile nasisimkwa, nasoma na Juma na Kiingereza kizuri sana, ukimsikia anazungumza anaandika utafurahi. Nasoma huku nauliza, leo Juma kana kitu gani leo? Mbona anasema maneno mazito kama haya? Na huyu nishazungumza naye mara milioni 1, na kitabu anakijua kama naandika na baba yake alikuwepo, yote kaniambia isipokuwa hili. Sasa mwisho ndo anamaliza, anasema Juma, baba kanambia, akamwambia Abdu, wewe Muislamu, ikiwa sisi